Wacha niongee dakika kidogo tu kwa sababu ya muda. Oh, Mr. Speaker, Goonism. Mr. Speaker, Goonism nilisema na tutazidi kusema Goonism kuisha Kenya itakuwa ni balaa bin belua. Itakuwa balaa kwa sababu the master of all goons ni president. The master of all goons in Kenya ni president. So, Mr. Speaker, hawa wanasiasa wamezoea kutumia vijana vibaya, wanatumia vijana vibaya, hata hawataki kutupatia opportunities za kazi. Vijana are jobless. These youths are jobless. Ndio maana hata ile peni kidogo ama pesa kidogo anapewa, alafu anakubali kuchukua rungu na panga aende akate mwenzake, kwa sababu hana kazi, hana kazi. Na hawa watu wanasiasa huwa wanapewa slots. Kwa mfano MP huwa anapewa slots ya almost nine slots kwa jeshi, wanapewa slots kwa polisi, na hizi slots wakipewa wanaweka tu watu wao wa familia na wanauza, hawataki kupeana kwa vijana. Mnapewa nafasi za kazi, slots mnapewa, lakini mnaenda mnauza, alafu hawa wenye wanawapigia kura ndio mnakuja mnawapatia 1,000 na panga na rungu, waende wapigane wao wenyewe kwa wenyewe. So kama mnataka kuweka goonism ikuwe kama economic activity in Kenya, mtuambie, mtuambie Goonism cannot be an economic activity here in Kenya. President William Samoei Ruto, mark this. Tumechoka na goonism, na goonism ni wanasiasa wenyewe ndio wanaileta. William Ruto, tunajua wewe ndio ulikuwa head of goons wa Daniel Moi. Subaru ikuje tu hata ya color red, siogopi. Mr. Speaker, ukiangalia Wanga the second good, hiyo ni tyranny inakuja. Wanga alikuwa na Opondo Kaluma na Ong'ondo Were, au wako na vijana hapa chini. So hiyo ndio food chain, hiyo ni food chain. Food chain ya Goonism inaanzia president ikikuja mpaka chini hapa kwa youth. Mr. Speaker, wacha nimalizie na issue nimesikia watu wakisema hapa, sijui Orengo hajafanya kazi, sijui Orengo oh, Orengo this, Orengo that. They must always I think Orengo lazima aongelelewe ndio wengine wapumue. Mr. Speaker, wale ambao wanasema Orengo hawezi akapeana advice kwa yeyote, wanamwambia Edwin Sifuna. Wacha niwaambie for free, Sifuna ako na nguvu yenye ako nayo akiwa na Babu kwa left na Orengo akiwa right hand yake. Bila huyo Orengo hapo nyuma as the senior counsel, bila huyo Orengo hapo nyuma as the senior most well-known politician in this country, huyo Sifuna hawezi kuwa na nguvu. Na wacha niwaulize, the coup attempt in 1982, wakati Raila Amolo Odinga alikuwa ameshikwa, Jaramogi aliwekwa under house arrest for 7 months. Raila akawa detained without trial. Ni nani alimchukua kama the first advocate? Lawyer wake wa kwanza alikuwa ni nani kama si Raila? Kama si Orengo? Orengo ndio was hired by Raila. He was the family advocate, family lawyer. Wakati Jaramogi alikuwa amefungiwa kwa nyumba na Raila amekuwa detained because of treason. Na hiyo ni kesi Raila aliwin kwa sababu ya James Orengo. So when you want to tell me that Orengo has done nothing in this country, then wewe ndio uko na kichwa kubwa lakini akili inakaa full stop. Sikudanganyi. Big headed with a brain of resembling a full stop. Mr. Speaker, Orengo is the party leader de facto and shall remain the party leader hapa kwa Linda Mwananchi. Mbona usijiulize wewe unaniambia thank you? Mbona aspirants wote wenye wanataka kujiunga na Linda Mwananchi wanaenda kwa Orengo? Mbona waende kwa Babu? Mbona waende kwa Sifuna? Na kila mtu anaenda kwa Orengo. Kwa sababu gani? Orengo is the party leader Linda Mwananchi. Asante.
Kuongelea hizi mada ambazo zimetajwa hapa, lakini moja kwa moja kwa sababu ya muda nitagusia kidogo hii mada ya mambo na goonism.
Spika, watu wenye wamekuja kitambo waongee.
Kusema ukweli, ni dhahiri shahiri kama jua la mtikati ya kwamba goonism imeonekana iko wazi kabisa.
Mada Kiswahili.
Lakini je, swali ambalo niliuliza juzi hapa na leo nauliza tena, who is a goon? Kwa sababu watu wameshindwa kudefine who is a goon. Mpaka saa hii wewe unaweza kuwa unaambia mwenzako you are a goon, lakini pia hujui pia na mwenyewe pia nawe ni goon. So it is high time people, especially hapa kutoka Jacaranda, tujue goon ni nani. Who is a goon? Unasema mtu ni goon, kumbe wewe hata umempita katika hiyo goonism. We are supposed to understand that the problem of goonism si wale vijana ambao kule unaenda unapigana nao kule field, ni wanasiasa. Wanasiasa hawa ndio wanasababisha mambo ya goonism. Kwa sababu gani? Ni furaha ya mwanasiasa kila aendapo uweze kumprotect, lakini yeye hafurahia kupatia kazi. So ukiona yule mwenzako kule anapigana huku na kule, pia naye anasave unga wake. Lakini je, huyu mwanasiasa ambaye pia naye uko naye anasemaje kuhusu kazi?
Kabisa.
Kwa sababu coming 2027 yeye atakuwa kwa kiti, wewe utakuwa wapi?
Tutakuwa nyumbani.
Utakuwa nyumbani. Therefore, ukiongea mambo ya goonism, you deserve to understand who is a goon, especially in Kenya.
Gunia.
Maana ya goon ni nini?
Gunia.
So in simple terms, goon ni yule mtu ambaye una support mwanasiasa fulani kwa sababu anakupatia fulusi kidogo ama hela kidogo za kukusustain leo na kesho, na pengine anakulipia rent. Hiyo ndio maana ya goon, kama pengine ulikuwa hujui. Ngoja nirudie. Goon ni yule una support mwanasiasa kwa sababu anakupatia pesa kidogo, ana uwezo wa kukupatia kazi, lakini hataki kukupatia kazi.
Wewe ndio
Kwa sababu akishakupatia kazi, kesho akikuita uende pahali utakuwa hautapatikana.
Gachagua, Gachagua ni
And that is why wanasiasa leo hii wanafurahia tukiwasifu, lakini kazi hawataki kutupatia. So ukienda pahali unasema wewe ni mtu mzuri, lakini kwa sura yule mtu ambaye unaenda kule kwao pia naye anakuona kama goon. Naona goons wamekuja.
gunia kabisa.
So anasema jamaa, mmeona kuna basi kama tatu za goons zimeletwa, lakini wewe mwenyewe ni mtu innocent.
Na moja ndio
So tunataka tuseme ya kwamba ukiketi katika meza moja na mwanasiasa, na lazima wanabunge tuchanuane. Ukiketi meza moja na mwanasiasa, please, mkiongea mambo ya rally, mkiongea mambo ya nini, kwenda kumcheer pale fulani na kumsupport, pia mkuwe na topic ya mambo ya kazi.
correct. Unamwambia vile bibi amesota.
Muulize mwanasiasa, leo hii unanilipia rent, leo hii nina sacrifice, familia yangu naiona nazunguka kila pahali, naenda kupigana na watu na mapanga na marungu, lakini kesho ukipata kazi mimi nitakuwa wapi? What is the plan concerning the youth of Kenya?
State House.
Wanabunge power! Wanabunge power! Kwa hiyo sisi kama Wakenya, nikimalizia kwa sababu ya muda, ni wakati sasa tuseme ya kwamba to change the conversation. Tuambie our leaders, please, before we go anywhere to support you, let's talk about job opportunities.
Yes.
You are a governor, you are a senator, you are an MCA, you are who, you are who. What is your point on jobs for the youth?
Oburu.
Nipatie kazi kwanza, nipate kazi. Kama utalipa nyumba ni sawa, kama utafanya shopping ni sawa, lakini kuwe na kazi.
Kazi kama
Therefore, ile siku nikuja kukusupport, nijue nimefunga kazi yangu ama nimepatia mtu anasimamia na kuja kukusupport, nikimaliza rally narudi kwa kazi yangu. Ndio ukichaguliwa bado nitakuwa kwa kazi.
kwa kazi.
Lakini acha niwaambie Kristo clear nikimalizia, hawa wanasiasa ile time watachaguliwa watakusahau forever and ever.
Endelea, endelea.
Therefore, namalizia nikisema ya kwamba ndugu zanguni, mambo ya goonism ni kitu mbaya. Leo hii Mjaluo anapiga Mjaluo, ukiuliza hata sababu ya maana ni gani? Hakuna sababu yote ya maana, hakuna kitu Wajaluo wanapigania.
Ni njaa.
Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi nataka niseme hivi, mu make peace. Nyinyi ni mandugu, msiuane kwa sababu ambazo hazieleweki. Make peace na mshake hand, mkuwe pamoja, and by doing that one ndio mtakuwa mnaleta ile spirit ya Raila Amolo Odinga ya umoja katika Kenya yetu. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.